Shabihuka fi jamalika ma raaina, nadhiruka qattu lam talid an-nisa'u, khuliqta mukammalan fi kulli wasfin, barakallahu ahsana ma yasha'u. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukubaliana, lau mtu ataweka sherehe ya kusherekea ushindi wa Ghazwatu Badr, ataambiwa amefanya jambo zuri. Lau ataweka sherehe ya kusherekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa Israi na Mi'raji, ataambiwa amefanya jambo zuri. Lau mtu ataweka sherehe ya kufurahikia ushindi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, ataambiwa amefanya jambo zuri. Leo mtu akaweka sherehe ya kusherekea Fathi Makka, ataambiwa amefanya jambo zuri. Haya matukio yote yalomtukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu yake yote ni kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli yaingilika katika akili kwa mwenye akili ya kuwa wewe uweze kusherekea mambo ya yule alozaliwa na hufai kumsherekea kuwa yeye alizaliwa. Matukio yamebebwa na zama. Tukio lolote ukilisikia, sijui usema nini nyinyi Nairobi hapa tukio, maana sisi Kiswahili cha kwetu na cha huku mpaka upate mutarjimu mkalimani akufasirie. Tukio lolote huwa limebebwa na zama, na hakuna tukio halina zama. Na matukio yote ambayo kwamba yamebebwa na zama, sababu yake ni ile zile zama alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau hangezaliwa, hatungejua Uhud, hatungejua Badr, hatungejua Isra, hatungejua Mi'raji, hatungejua Hijra, hatungejua Fathi Makka, hatungejua Sulhul Hudaybiyah, hatungejua Ghazwat Tabuki, hatungejua jambo lolote la kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila baada ya kujua alizaliwa. Ikiwa haya yote twafaa kuyasherehekea, kwa nini tusifai kusherehekea kuwa alizaliwa? Ndiko wale wenye akili wakaona lazima wawakusanye watu kwa njia tofauti tofauti na mpangilio tofauti tofauti, wenye kuweka mihadhara, wenye kuweka kusoma, sawa iwe ni nadhm, sawa iwe kwa mashairi, lakini lengo ni kumweleza na kuonesha furaha ya kuwa haya matukio yote tulioweza kuyafurahikia sababu ni huku kuzaliwa. Na ndipo pale ukaona kukachaguliwa mwezi kama hunu kwa sababu ndio mwezi alozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenzetu waliotangulia walionesha mapenzi yao tofauti tofauti kwa namna tofauti tofauti, kwa kiasi ambao kwamba lao wewe ukayasikia utaona kuwa mimi bado sijapenda au mimi bado sifai kuitwa mpenzi. Na ndipo wakaona wale wenye akili kwamba angalau tuweke, wewe usitosheke ukasema mimi ndiye mpenzi namba 1. Sikiliza wapenzi walivyopenda. Asa na mimi na wewe tujifananishe, tuangalie ni kweli tulipenda, na ikiwa ni kweli tumependa, tumewafikia walopenda. Ikiwa asokuwa Muislamu Urwa bin Mas'ud aelezea Baada ya tukio la Sulhul Hudaybiyah lililopatikana katika mwaka wa 6 na 7, asema aliporudi kwenda kuandikiana agreement na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametoka Madina, amekuja Maka, ataka kufanya umra, ataka kuizuru Al-Kaaba, aambiwe usije, rudi. Nani anayestahiki na Al-Kaaba ikiwa si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nani anayestahiki na Zamzam ikiwa si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Nani anayestahiki na Hatim ikiwa si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Rudi, usije mwaka huu, njoo mwakani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam arudi. Masahaba wamlaumu, ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye haki, kwa nini ukubaliane na mambo kama haya? Kwa nini ukubali unyonge kama hunu? Asema mimi niko tayari kukubaliana na yoyote, maadamu makubaliano yenyewe yatakuwa ni kuhifadhi damu za binadamu. Leo mtume kama huyu afaa kuambukiziwa kwamba yeye ni mgaidi na dini yake ya ugaidi? Ametoka Madina, ashafika Hudaybia, ashafika Hudaybia, na hapo aambiwa rudi, mwaka huu sisi hatutaki uje ufanya ibada ya umra. Si tu tuna agreement sisi na wewe, miaka 10 hakuna vita, miaka 10 hakuna ruhusa ya kupigana. Fikra yao waliokuwa wakifikiria, kwa kuwa Uislamu bila ya vita hauwezi kusambaa, kwa kuwa Uislamu bila ya vita hauwezi kujulikana, kwa kuwa Uislamu bila ya vita hauwezi kukubaliwa. Kwa hiyo hii njia ambayo kwamba iliwafanya hao wengine wakasilimu, tuiban, tuiblock. Lakini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua uhakika naye ni yule alotwambia, innakum lan tasauna nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum, nyinyi hamuwezi kuwavuta watu wakawapenda kwa ajili ya pesa. Hakuna alopendwa kwa ajili ya pesa, ni malengo tu. Zikisha zile pesa kila mmoja humbadilikia, na tuyaona wengi, pesa, cheo, kila kitu. Utapendwa ni limit. Cheo kikiondoka, ulikuwa kiongozi, sasa umeuzuliwa, au sasa imekwisha period yako, hakuna kutambuao. Lau ukajialika wewe, waambiwa samahani, hakuna nafasi yako. Pesa, leo una pesa, kesho ukiwa maskini hakuna akujuao. Kwa hiyo akatwambia fasauhum bi akhlaqikum, tabia ndiyo yaweza kumvutia mtu akakubali. Miaka 10 niko tayari tusipigane vita, na mutaona, je, ni vita vinaovutia katika Uislamu au ni vita vinavyovutia katika Uislamu au ni tabia njema? Kuanzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apawe utumi mpaka agure kwenda Maka ni miaka 13. Agure kwenda Madina ni miaka 13. Kuanzia aje Madina mpaka Sulhul Hudaybiyah ni miaka 7, takriban miaka 20. Waislamu waliopatikana katika miaka miwili ile ambao kwamba kuna agreement hakuna vita, wameshinda Waislamu wa miaka 17. Lipi lilowafanya wasilimu? Ni ile tabia nzuri, ni ile muamala mzuri. Maana ilikuwa hawawezi Waislamu kutangamana na wasokuwa Waislamu kwa sababu wakati wowote chaweza kukaumana, wakati wowote kwaweza ukapigana. Lakini sasa kuna agreement, waache waingie kwetu na sisi tutaingia kwao, hatupati kupigana. Kwa hiyo ukapata nafasi sasa Uislamu kusambazwa zile tabia njema. Nyinyi mlikuwa mwatudhania sisi ni hivi, haya tuangalieni, je, sisi haya tulionayo yafaa kupingwa? Sisi haya tulionayo yafaa kukatawa?
Sisi haya tulionayo yafaa mtu kusema sisi ni magaidi, sisi ni wabaya, sisi ni wauaji, sisi ni wenye kudhulumu? Wakaeneza tabia ikawa kila mmoja. Jamaa wakaona hii hudna, huu mkataba tulioandikiana hunu watuzidi kutuumiza, maana wanasilimu watu kama wasokuwa na akili, wasilimu kweli kweli. Katika hii ni Sulhul Hudaybiyah walipoandikiana, Urwa hajasilimu. Aliporudi kwa Makureshi awaambia, jamanini, wallahi mimi nimekwenda nikaona ufalume wa Kisra, mimi nimehudhuria ufalume wa Kaisar, mimi nimewahi kwenda kuona ufalume wa Habasha, lakini wallahi nawaapia sijaona mtu anayependwa na watu kama Muhammad anavyopendwa na watu wake. Ikiwa kuna mtu afaa kuambiwa yeye apendwa, basi hakuna ambaye kwamba mimi nimemuona anayependwa kisawasawa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyopendwa na masahaba zake. Na mimi nimewaona wakimuona mtume wao wanatawadha, wakimbilia yale maji yasianguke chini, kila mmoja ayataka yeye yale maji. Wama tanakhata qat, hakuwahi kutupa mate, ila yale mate yalikianguka kwenye mkono wa mtu akiifutia kwenye uso wake. Sijaona katika ufalume mtu akifanyiwa mambo kama haya. Kwa nini wafanye yote kama haya? Mahaba, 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 tena si mahaba, mahaba, mahaba ya dhati. Yale alosema mahaba wazimu sili sina tamu, ya wetu adhimu mpenzi kiramu, kilala huota nyumba ya Madina, kila si shinyota ila ni Madina. Mahaba ambayo kwamba sahaba yuwaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mimi huwa niko nyumbani kwangu, nimekaa na familia yangu, nimekaa na watoto wangu, nikakukumbuka wewe tu, nimekumbuka Mtume, Allahumma salli wa sallam alayhi, basi natoka mbio nyumbani naje nione uso wako tu, sina jingine ya Rasulullah, nimekukumbuka, nikikukumbuka tu natoka haraka nije niuone uso wako. Lakini ya Rasulullah, linaloniumiza mimi ni jambo moja, ndo hilo linaniumiza katika akili yangu ya Rasulullah. Sikia wapenzi, sikia wanaopenda waishi vipi na wampendaye. Mimi ya Rasulullah, kuna jambo lipi? Huli kula si tatizo, hunwi kunywa si tatizo, hulali kulala si tatizo, una jambo gani? Amwambia ya Rasulullah, nikikumbuka kiyama na mimi ikawa mwa kuingia peponi. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Kiyama na mimi ikawa Mwenyezi Mungu ameniandikia mwa kuingia peponi, lakini najua wewe utakuwa na mitume wenzako. Pepo hiyo bila kukuona wewe ya Rasulullah ina faida gani? Pepo yangu ya Rasulullah nikae nitazame uso wako, lakini ikiwa mimi nitatiwa peponi sitoona uso wako, sioni ladha ya pepo ya Rasulullah. Hili ya Rasulullah ndo lanikosesha mimi raha, siwezi kulala, siwezi kula, siwezi kunwa, sionai familia yangu raha, nikikumbuka hili kwamba mimi kuna wakati itafika nitakuwa siwezi kuuona uso wako ya Rasulullah. Pengine mmoja wetu hata siku moja hajatamani kumuona usingizini. Muislamu yamuingilia na mfungo sita mzima mpaka na yaumul miladi yafika, wasema wewe wampenda na hujawahi kumuona. Vipi wewe waishi na umpendaye na hujawahi kumuona? Umeridhika na mahaba hayo? Au jambo la kumuona kwako wewe si muhimu? Na yeye ni yule alosema Man raani fil manami faqad raani haqqan, atakaye kuniona mimi usingizini ameniona mimi kweli. Kwa nini atuelezee? Kututia sisi mahaba ambaye kwamba hatukuwahi kuishi maisha na yeye, tuwe na hamu ya kumuona yeye. Leo Muislamu yuaishi na ukamuuliza, hata pengine hata hafikirii hata siku moja akakaa na mimi leo ya Rab namswalia, nataka nimuone. Maulidi baada maulidi, maulidi baada maulidi. Mwenye maulidi wamjua? Ushawahi kumuona? Kwa nini wewe usimuone? Huna macho? Kwa nini umekatazwa? Hujaruhusiwa? Hatujataka. Wallahi ukitaka utamuona. Hebu weka azma, mimi insha Allah haifiki siku ya kuzaliwa ila na macho yangu nimesha kumuona, na wallahi hutoweza tena kusema kuna kitu kizuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule ubeiti tukausoma, shabihuka fi jamali kama raaina, anayefanana na wewe katika uzuri wako ma raaina, hatujawahi kuona. Nadhiruka lam talidin nisau, kiumbe ambaye kwamba kama wewe hajazaliwa wala hatozaliwa na wanawake. Khuliqta mukammalan fi kulli wasfin, umezaliwa hali kuwa umekamilika katika kila sifa. Alotangulia alisema khuliqta mubarraan an kulli aibin. Nakumbuka mimi siku nilipozisoma beiti hizi, shekhe langu aliniuliza ni za nani, nikamwambia ni za shekhe letu babu yetu Hasan al-Muthanna, Said Hassan Badawi. Akasema si ajabu mjukuu kumsifu babu yake. Amemshinda Hassan bin Thabit, kwa sababu Hassan bin Thabit amesema khuliqta mubarraan an kulli aibin, umeumbwa umeepushwa na kila aibu. Wajua ukikisema kitu kimeepushwa na aibu kwamba kina uwezekano wa kuwa na, lakini huyu asema khuliqta mukammalan, umeumbwa umekamilika katika kila sifa. Masala ya aibu hakuna kutaja mbele ya Mtume, hakuna kilima cha aibu chatakiwa kile kilima cha aibu. Wajua mtu ukisema aibu kwenye kilima, hata kusema huyu hana aibu, kule kusema hana aibu ni aibu. Kule kusema huyu hatukani kwa mwenye maana ntukano hilo. Asli halitakiwi lile tamko kama hilo kutajwa, lakini ni kawaida, kila mmoja husifu kwa namna ajuavyo yeye. Khuliqta mukammalan, umeumbwa umekamilika katika kila sifa. Barakallahu ahsana ma yashau, Mungu amekuumba uzuri vile atakavyo, hakuna uzuri. Sahaba yuwalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusikia complain kama hini. Ushawahi wewe mke wako akakuona leo una stress, leo huna raha, una nini mume wangu, watoto na nini baba yangu, ndugu na nini ndugu yangu? Sema mfungo sita umepita, siku tatu siku nne sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwapata shock, hajawahi kusikia mtu namna hii. Amwambie nini? Hajui. Amsaidie na nini? Hajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshe Jibrili amwambie jibu hili, waman yuti'i llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika. Sahaba pumzi zikateremka kujua kwamba ile pepo ni itakao ya kuona uso wa Mtume nimeipata, sharti zipatikane hizi mbili: kumtii Mwenyezi Mungu na nimtii Mtume kwa kila alitakalo. Haya ndiyo mahaba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Jabir atuelezeavyo, alikikhutubu juu ya kigogo cha mtende kabla haijatengezwa mimbar. Akaja mwanamke katika Ansar akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini sikutengezee mimbar? Akamwambia, inshiti, kiwa taka kunitengezea mimbar hakuna shida, mtengezea. Akatengezewa mimbar. Ijumaa lilokuja kigogo kikaekwa upande wa kulia, mimbar ikaekwa upande wa kushoto.
Kigogo ndio kilikuwa upande wa kushoto, lakini sasa kwamba imekuja mimbar, ikikaondolewa kigogo kikaekwa upande wa kushoto, Mtume akapanda kwenye mimbar sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kukanyaga kwenye mimbar na kuanza kuhutubu, kigogo chaanza kulia, chalia kigogo. Kama yule mtoto alikuwa ameshikwa na mzazi wake, sasa mzazi akachukuliwa na mtu mwingine, huwa vipi yule mtoto ambaye akashikwa na mtu hakumzoea? Kikalia mpaka kiasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi ashuke kwenye mimbar aende akakikumbatie akihagi kile kigogo, ndio kile kigogo kikatulia. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alikuwa akizungumzia hadithi kama hii, asema ajabu ya sisi wenye nyoyo twashindwa mpaka na vigogo namna gani vilikuwa na kite na kuona kimemisi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kikawachalia mpaka Mtume akakikumbatia na kukiambia subiri, utakuwa ni mti wangu peponi, ndio chikatulia. Haya ndiyo mapenzi, haya ndiyo mapenzi yaliyowafanya Al-Ash'ariyuna walipotoka Yemen kuja Madina, walipofika karibu ya Madina wakawa wote sasa yartajizuna, waimba ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, nyimbo hiyo zafa, ndo zile zafa zafa, kesho tutaonana na kipenzi, tutaonana na vipenzi. Vipenzi wenu nani? Muhammadan wa hizba, Muhammad na masahaba zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huku yawaambia watu wa Madina, kuna watu watawajia, hum araqu afida, nyoyo zao ni nyepesi, ni laini, ni nyoyo za mahaba, ni nyoyo za mapenzi. Kwao wao ikipungua chakula, kila mmoja hutoa chake na huyu na chake, ule asokuwa nacho akawa na yeye atapata kwa wenye nacho. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kila mmoja akawa yuwamwamkia na wasalimiana. Ndio watu wa kwanza sanul musafaha, hii mambo kusalimiana, kupeana mikono. Waloanza kwanza ni hawa Ash'ariyuna, watu wa nani? Sahaba gani? Abu Musa al-Ash'ari. Mtume aliwabashiri, na wao walipofika Madina ikawa hawana khalas, sasa wametoka kwenye timing, wote watoa kasida, ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba. Yote nini hini? Ni mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja ilikuwa yuaja kutokamana kwenye vita. Kuna mwanamke akatoka, kulitoka uvumi wakati wa ghazwati Uhud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuawa. Madina pia habari ikaja, mwanamke mmoja akatoka mbio yuenda sehemu ambapo kwamba watu watakuja, kila muonao yomwambia ajarakillahu fi musibataki, Mungu akulipe katika msiba wako, babako ameuawa. Auliza, ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nipeni habari ya Mtume, mimi sikuja kumuulizia babangu, nipeni habari ya Mtume. Amuona mwingine amwambia, Mungu akupe ujra na subra katika msiba wako, mume wako ameuawa. Sikuja kumuuliza mume wangu, nipeni habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwingine yomuona amwambia, Mungu akulipe subra yako na ujira wako kwa msiba wa mtoto wako. Amwambia, mimi sikuja kuuliza habari ya mtoto wangu, nipeni habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam huyo yuwaja, asema kullu musibatin ba'dahu jalal, kila msiba baada yake hakuna kitu, ni mdogo. Maadamu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam uko hai, khalas, nataka nini mimi baada yake? Mimi namtaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Mtume tumeingiliwa na mwezi wake wa kuzaliwa. Tujiulizeni, kumezaliwa nini katika akhlaqi zake? Je, majumbani mwetu kumezaliwa sunna zake? Je, kumezaliwa tabia zake? Je, kumezaliwa mwendo wake? Je, kumezaliwa rahma yake?
Je, kumezaliwa sikitiko lake? Je, kumezaliwa upendo wake? Je, kumezaliwa kushikamana Waislamu baadhi yao baadhi kama alivyokuja yeye? Wa ila itakuwa haina maana. Twasherekea mazazi na hakuzaliwi wala sifa, hata sifa moja haizaliwi. Yataka sisi tukisherekea mazazi, kisha kila mmoja ajiulize, kwangu mimi kumezaliwa sifa gani kwa huyu ninayemsherekea? Wewe wapendelea Waislamu kheri kama alivyokuwa akiyapendelea yeye, utakuwa kweli kwako kumezaliwa sifa ya upendo wa Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Wewe wasamehe wenzako kama alivyokuwa yeye akiwasamehe. Wewe hugombani na wenzako kama alivyokuwa yeye hagombani nao. Walimwadhibu Maka, walimuudhi, walimwekea mpaka uchafu wa hayawani wa ndani kwenye matumbo ya ndani ya hayawani wakamwekea na yeye waswali. Walimtia kabari, wakataka kumuua, walimpiga mawe, lakini mwisho wake Allahumma hdi qaumi. Kwa nini sisi tukawa sisi kwa sisi ndio wenye kugombana? Familia moja utakuta zimekatana katana, nyumba moja ukisikia huyu hazungumzi na huyu, huyu hazungumzi na yule. Kwa nini tukawa sisi tunataka tuwe ni mfano kwa wasokuwa Waislamu? Vipi hatuwi ni mfano kwa sisi Waislamu kwa Waislamu? Labda huyu tu akiswali ufunga mikono hapa, huyu ufunga hapa, huyu ufunga hapa. Ya nini tugombane? Tena tumekuwa Waislamu tugombana kwa mambo ya kheri. Huyu amtaja Mtume, huyu hamtaji Mtume, atagombana na yeye. Huyu yuwapiga bismillahi, huyu hapigi bismillah. Yani kugombana ni kwa kupiga bismillah. Huyu atetemesha kidole, huyu hata atatetemesha mikono, si haba. Yule asokuja msikitini kabisa hugombani naye. Ndio hali jamanini. Yule asokuja msikitini hakuna agombanao naye. Huyu alokuja msikitini lakini tofauti, yeye akiinua kidole mbio, huyu akiinua kidole hakende, mimi na yeye tutagombana. Kwa nini? Huyu yuwafunga, huyu waswali 20, huyu waswali 8, si haba. Kuna mmoja haswali hata moja. Nakumbuka kisa bwana mmoja aliingia msikitini akafunga swala, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad, Allahu akbar, sami Allah, sujudu akiinuka, salamu alaykum warahmatullah, salamu. Ule bwana akamwambia, bwana, swala gani hiyo Mungu haitaki swala kama hiyo? Akamwambia, Mungu ikiwa kama wewe hatoikubali, mimi nitoke nitokako nije kwake kisha niambie sitaki. Na wale ambao hawakuja kabisa, jamani, lazima tupanuke mabongo. Na haya ndio faida ya majilisi kama haya ya kutuweka umoja, ule alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alokuwa akiogopea, akiwatahadharisha, la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum ba'dha, musirudi baada yangu mimi mkawa kama zama za ukafiri, mwagombana nyinyi kwa nyinyi. Kwa nini? Lipi litugombasha litufanya sisi tugombane? Sisi dini yetu si moja, mtume wetu si mmoja, Qur'ani yetu si moja, Mola wetu si mmoja. Ya nini tugombane? Ikiwa tuna ikhtilafu, tukhtalifiane kwa tunaokhtalifiana, lakini tuwafikiane, tusameheane kwa tunaokhtalifiana. Nattafiq fima nattafiq wa natasamah fima nakhtalif. Yale ambayo kwamba tuwafikiana tukubaliane, tushikamanane. Yale ambayo kwamba twatofautiana tusameheane, ndio tutaweza kuupeleka Uislamu mbele. Leo mtu ukiwa utaka kumwambia bwana silimu, akwambia Uislamu upi, wa Masjidi Bilali au Masjidi Hamza? Ulisikia Bilali na Hamza wakigombana? Leo ukimwambia njoo katika Uislamu, akwambia Uislamu gani, wa kufunga mikono hapa au kufunga hapa au kuacha wazi? Haula wala quwwata illa billah. Huwa samakumul muslimin, Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu tu, hakutuita Uislamu huu wala Uislamu huu. Haya hayamridhishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili ndiyo sababu kubwa. Hakuna pingamizi, hakuna pingamizi ya kumkataza mtu kutomuona Mtume kama kuwa na tabia ya chuki na bughdha kwa mwenzake. Usichukie mtu, chukia matendo yake ikiwa mabaya, lakini yeye usimchukie. Waambiwa kuwa siku zote kama daktari achukia magonjwa, hamchukii mgonjwa. Chukia magonjwa, lakini usimchukie nani? Mchukie anayeasi. Chukia maasi, usimchukie anayeasi. Chukia yale maasi anayofanya. Anakunywa pombe, chukia kule kunywa kwake pombe, lakini usimchukie yeye. Hujui pengine wewe kesho siku ya Kiyama waweza kuingia peponi kwa shafaa yake.
Hujui aweza akatubia yeye na we Mungu akakuonja ikawa nasalullah salama wal afia. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, wakati umeenda, na hapa kuna wazee wetu, kuna walimu zetu, kuna wazungumzaji wenu nyinyi wenyewe hapa Nairobi. Mwenyezi Mungu awabarikie, mmepata bahati. Sisi tusikia wivu mmetupokonya, lakini tufanye nini? Wasia wangu, tupendaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpende ule kafiri, mpendelee kheri, mpende kwa ajili wewe ampendelea kheri, na ule asi mpende kwa kwamba apendelea atubie kwa Mola wake. Usitukie aungao, sio bwana huyu jamaa yetu mtu wa maulidi hausi wetu. La haula, alokuambia huyu wako na huyu si wako nani? Mbona watu hukumu watu? Tumepewa na nani? Wama ursilu alaihim hafidhin. Mwenyezi Mungu atuambia hakuna alotumilizwa kuhifadhia ibada za watu na amali za watu. Tushikamane, tupendane, kuwa ni mfano na tujaribu jamanini, kila mmoja ndani ya nyumba atake kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam yozungumzwa vipi, sunna za Mtume vipi. Je, sunna za Mtume zimekufa ndani ya nyumba? Watu walala kwa sunna za Mtume, waamka kwa sunna za Mtume, wala kwa sunna za Mtume, wanywa kwa sunna za Mtume, wasalimiana kwa sunna ya Mtume, wajistiri kwa sunna ya Mtume. Iwe ni nyumba Muhammadi, ni nyumba ya ishi bwana Mtume ndani. Tusiwe sisi ni mahaba ya Mtume tukija kwenye maulidi, tukitoka kwenye maulidi kila mmoja na lake. La, tuishi na Mtume kila wakati. Hapo na sisi insha Allahu taala, sikwambii mpaka mwakani, leo leo waweza ukamuota bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa watamani. Mwenyezi Mungu atujalie tumuote usingizini na tumuone yaqadha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Walogombana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za kheri. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Wenye shida na dhiki Mwenyezi Mungu aondolee shida zao na dhiki zao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na walofanya mambo kama haya Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na kile ilokuwa ni sababu ya watu kukusanyika Mwenyezi Mungu awape mema yao na thawabu zao insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi tumesimama kwa amri kama mlivyosikia ya Ustadh Umar na ishara ya mwalimu wetu shekhe letu Said Abdullah. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu tuzidi kunufaika na wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.